Yaani mtu anayenisikia ambaye anacheza kamari kwangu anajifunza.
Wewe ulikuwa ni mkali.
Mimi nilikuwa na roho mbaya, yani mpaka kucheza kamari nilikuwa na roho mbaya.
Eh.
Kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo.
Mm.
Yaani wewe fikiria mtu na milioni 3 mkononi au milioni 2.
Mm.
Unacheza dau ya 200,000 mbili, halafu na sifia mbili tena zinakuwa 400,000.
Okay.
Halafu ni karata moja, halafu kipigwa unapigwa tizi. Ninapozungumzia neno tizi ni ile karata ya kufikia.
Mm.
Yaani ina maana anakupa feki, yeye anakupiga ya kukula ile hela.
Ah. Ah, okay.
Ndio maana ya tizi. Ina maana ni karata, ukiambiwa neno tizi ina maana ni ile karata ya kukuumiza.
Ah. Ah, ya kukuumiza.
Ina maana ni ile ya kufikia, ina maana hazijaenda hata mbali. Yaani kwa mara ya kwanza, mara ya pili tayari umeliwa.
Ah, okay.
Halafu ulikuwa umeshaisifia kwamba inatoka nje.
Okay. Ah, okay.
Hiyo ndio inaitwa tizi.
Okay. Hiyo ulikuwa unapigiwa, ulikuwa unawapigia?
Ina maana hiyo sasa nilipigwa mimi.
Ah, okay.
Na ndio ikawa ndio chanzo cha mimi sasa kufanya nini?
Mm.
Kuishiwa mambo ya fedha.
Okay.
Aha, nikaendelea na hiyo hali, nikaendelea nikaa nacheza huku narangua na bangi sikuacha, ina maana sikutaka niishie hapo.
Mm. Mm.
Nikawa naendelea kurangua na bangi.
Mm.
Na yale maroho yetu tena yale magumu magumu yanaendelea vile vile.
Okay.
Ye issue inayojitokeza faster chapo ndio inayofaitiwa kwa muda huo.
Okay.
Kama kesho yake tena hivyo hivyo kijitokeza issue, kama ni ile ile issue ya kwenda kufukua vichwa, yani inakuwa ni changanyike, ina maana kitakachowahi kuibuka hicho hicho ndio unachowahi nacho kukisolve ili upate chochote.
Mm. Ah, okay. Ah, okay. Sawa.
Aha. Tukawa tunaendelea na hayo maisha, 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 maisha ndugu yangu, ambayo tayari sasa mimi nikajichukulia kwamba bila hayo maisha siwezi nikaishi.
Mm. Huwezi kuishi. Ehe.
Siwezi nikaishi, na maana maisha ndo hayo hayo.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo bana, ikafika stage
Eh. Eh.
nimepika pombe na huku nauza bangi kama kawaida, vyote viwili.
Vyote viwili. Mhm.
Nikaoa mke mwingine
Mhm. Okay.
ambao ndo watatu.
Watatu. Okay.
Ambao ndo huyo ni kwa kumuona huko,
Okay.
ambao ni sasa ndo mke alikuwa anamuogopa Mungu.
Mhm.
Yaani ukisikia mwanamke anamuogopa Mungu, yaani mwanamke anayemuogopa Mungu ni mwanamke ambaye amebeba sifa ya kijiji kizima.
Mm. Okay.
Hakuna mtu anaweza kumzungumza vibaya.
Okay.
Ina maana kila kitu yeye yuko oni.
Mm. Okay.
Si mke wa mchungaji, si mke wa kusema kwamba dada huyu ana kipaji gani juu ya kanisa.
Mm. Mm.
Yani Mungu tu kipaji alichompa anatosha.
Eh, kinatosha.
Yani anazidi hadi vipaji wake wa kichungaji.
Ehe.
Kwa sababu ni mtu ambaye hajui kununa, ni mtu ambaye yeye hajui vya kukaa na mteta mtu, ni mtu ambaye hana uchoyo kwa mtu yoyote yule.
Mm. Mm. Okay.
Yani kila mtu ukifika pale anakupa tano.
Yeah.
Anakwambia ukishindana na huyu basi ujue wewe una jini,
Una matatizo yako binafsi.
una matatizo yako binafsi. Na yule mdada kulingana na nilivyomleta tukazaa naye watoto hao, kwa sababu yeye haweki vya sindano wala vya nini, alisema hivyo vyote ni vya shetani.
Wawili. Mm. Okay.
Nimekubali kuolewa ni kuzaa, japo nimekuja njia nyingine kabisa ambayo mimi siitaki.
Mm. Okay.
Sasa mimi ndo nilikuwa naijua kwamba hiyo njia niliyomleta ni njia gani, kwa sababu ilikuwa ni njia ya kishetani.
Yeah. Yeah. Mm.
Ina yeye ni mcha Mungu.
Mm.
Na yani ukiwa kwa Mungu kalegeza kamba kidogo tu tayari lazima upitwe.
Okay. Mm.
Alilegeza kamba tayari ameshang'olewa.
Okay. Mm.
Nilimchukua chapu, yani tunaongea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yuko hapa tena kwa ufahari mkubwa.
Yeah. Ukamchukua. Okay.
Yani nilikodi gari ya kutoka Machazo pale Mapanda Njia, kuondoka moja kwa moja mpaka anakozaliwa.
Mm. Ah, okay.
Halafu gari ilijemo watu wanne tu.
Mm. Okay, sawa.
Nilivyomuoa sasa, yani na maana vya tifu for tati.
Hapo hapo.
Yani hakuna vya kusema kesho wala kesho kutwa.
Eh.
Nikamchukua moja kwa moja hadi nyumbani na tukaishi naye.
Mhm. Mm.
Ila alichokuja kukichukia,
Mm.
amesema mimi ni wa pili, mimi ni wa tatu,
Mm. Mm.
Lakini madanga nje hawaishi. Kwa nini unaendelea tena kwenda nje?
Okay.
Hapa hapa tulishamkosea Mungu.
Mm.
Ila mimi naende lile la Mungu kumuomba haliachi jamaa.
Mm.
Anasema Mungu unisaidie, kilichonileta hapa basi kimuokoe na huyu baba.
Mm. Mm. Okay.
Kila siku yeye ni wa maombi, japo nilimleta kwenye nguvu mbaya, ila kila siku yeye alikuwa ni mtu wa maombi, maombi, maombi ya kuomba, anafunga muda huo.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Sasa mimi wakaniuliza wazazi wangu, sasa atakuwa anasali dini gani? Nikamwambia yeye atajua jiji, akitaka aende msikitini.
Eh. Yeah.
Au akiona namna gani alewe.
Wewe unamletea bia zingine nyumbani.
Niwe namletea na bia na yeye analewa. Mbona wanawake zangu wengine kwa nawaletea hadi bia na wanalewa?
Na wala leo vizuri. Ehe.
Yaani sasa ukiwa kwa shetani si kila kitu kilete kwa shetani. Yaani na maana mimi hata kilewa mimi naona ni oye oye tu, ni freshi.
Vitu vyote vizuri. Eh, sababu na wewe si mlevi.
Na mimi si mlevi bana. Mimi naona yote right.
Ehe, kwanza unakuwa umepata vizuri sababu mtu unapata mtu wa kupiga naye story.
Ina maana
Unaishi ndani na mtu ambaye mnaendana.
wote tu ndio opposite.
Eh.
Yaani hata tulikuwa tunakunywa pombe.
Eh.
Aise, akasema yani huo ndio ushauri badili ya kwenda kwa Mungu unamshauri akalewe. Nikamwambia kwani huyo Mungu ulishamuona?
Ehe. Ehe.
Mama ulishamuona?
Mhm.
Akasema sio eti nilishamuona, Mungu yupo.
Okay.
Sasa wewe unahisi ulijiumba? Nikasema kwani kuna mtu aliumbwa?
Okay.
Sisi tulizaliwa tu, kwani mtu sanazaliwa? Kuna mtu aliumbwa?
Eh.
Nani ulishamuona anaumbwa hapa? Kwamba alitoka juu anadunda chini ni nani?
Mm. Okay.
Anasema mtoto wangu umeharibika, Mungu wangu. Nikamwambia mama nitolie kashikashi bana.
Okay.
Hapo nina msongo.
Mm.
Niko hapa tu.
Bangi. Mm.
Yaani sielewi hata moja, kichwa kilisha pasuka.
Ehe.
Analia sana, nasema Mungu wangu, huyu mtoto siku ya kusali, yani bora hata siokoke tu asali, nitaenda kanisani kupiga magoti.
Mm. Eh. Okay.
Na hadi saizi mama amesubiri, kwa sababu nimesubiri ubatizo, atakomesha.
Mm. Mm. Okay.
Yaani amesema ataenda kanisani siku nabatizwa, aende kanisani na yeye atoe ushuhuda kwangu.
Mm. Okay.
Mama aliyonizaa na yeye atoe ushuhuda wangu jinsi nilivyokuwa namjibu.
Eh. Okay, sawa. Okay.
Nilikuwa na majibu ya shortcut, hata shetani akasome.
Mm. Okay.
Majibu machafu sana ambayo sasa hivi siwezi.
Okay. Mm.
Da.
Okay.
Nikamwambia ni yeye bana, akitaka asali, akitaka ahamie msikitini au nikute ba, tuwe tunalewa wote.
Okay.
Yule mwanamke analia sana.
Mm.
Anasema Mungu aliye juu mbinguni.
Mm.
Namwambia acheni kuniingizia uchuro nyie. Aliye juu mbinguni nani?
Okay.
Kuna mbingu hapa?
Mm.
Siku moja tutafute nauli tupande juu tuangalie kama tutakanyaga kama tunapopakanyaga hapa.
Okay.
Au ni mbingu gani tena?
Okay.
Mbingu ndio hii hii. Yaani kwanza ukiniambia mbingu mimi nijua kule kunatoka mvua tu, sio mbingu.
Okay. Mm.
Hakuna mbingu, mbingu ni hii. Kwa hiyo kama umesubiri misari nyingine unaniingizia giza.
Okay. Mm. Yeah.
Kwanza tunapolala sitakagi mtu anayenipigia kelele kabisa.
Mm.
Eti kwa jina la nyoko, hilo silipendi.
Okay.
Yaani bana nitakujaga kukuvunja miguu.
Okay.
Nikamwambia kabisa nitakujaga kumvunja miguu.
Okay.
Mimi sitakagi ninapokuwa nimelala eti kwa jina la nyoko kuna 1 2 3.
Mm.
Yote amalizie huko huko. Kama una shida zako, kama ni hizo habari za Yesu wako, Yesu wako huko.
Okay.
Ukija kwangu unajua tumelala na mimi kelele hamna.
Okay.
Usinipigie kelele kwa sababu unipigiwe kelele bana huku.
Okay.
Usinipigie kelele.
Mm.
Mwanamke akawa machache.
Okay.
Akaa analala, yuko anaongea pole pole, kinyongo nyongo.
Mm. Mm.
Yaani anaomba kwa mbali mbali, kirohoroho, kirohoroho, kirohoroho.
Yeah. Mm.
Ila mwisho wa siku akaniambia, akawa anafunga sasa zile nguvu zangu ili aziue.
Uh-huh. Yeah.
Anafunga, mimi niko ba, yeye anakuja kulala kanisani
Okay.
Pentecoste.
Mm.
Anafunga kisari, anafunga kisari.
Mm.
Siku ya siku nilikuta hayupo, ashaondoka kwao na mimba tumboni.
Okay. Mm.
Na mambo ya shetani kama Biblia ilivyoandika, kama unafanya vitu vya shetani, kwa sababu kinachozalika si shetani, ila shetani ni wewe yale ulikuwa ukiyafanya.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Yaani nilikuwa ni mimba.
Mm. Kilo kilala naye.
Yeye jamani, kwa sababu naweza nikajua na siku ambazo nililala naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mara ya kwanza, ina maana kwa mara ya kwanza akawa mtoto wa kiume.
Okay. Mm.
Nikaondoka, nikamaliza kabla miezi 7 8, mwaka.
Okay. Mm.
Siji tena nyumbani.
Okay.
Nilivyorudi ndani ya huo huo mwaka nyingine, na akaondoka na kuondoka, hakuniaga hata kuniaga.
Mm. Okay. Ah, okay.
Akaondoka kama kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo akaniacha jumla.
Ah, okay. Sawa.
Alivyoniacha jumla sasa nikaendelea kuwa wa machache.
Mm. Mm.
Nikabaki kuwa wa machache.
Eh.
Basi baada ya hapo yule mwanadada sasa akatoka nyumbani.
Eh.
Na mimi niko baa huko ndo ninakoishi.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nauza, na hapo hapo napouza baa ndo ninapoishi hapo hapo.
Mm.
Na maana nilivyorudi nyumbani yule mdada alikuwa ashaondoka.
Okay.
Ameshaondoka kwao nyumbani.
Mhm.
Alivyoondoka kwao nyumbani sasa nikakuta vitu vyote vile anavyoviweza amechukua, vile ambavyo hawezi ameacha.
Mm. Okay.
Mimi nikaendelea kuishi tu, nikaishi na wale wawili walikuwa wamebaki.
Mm.
Nikaishi nao na wao mwisho wa siku wakaleta shida zao.
Mm. Okay.
Ila biashara inaendelea ya bangi.
Mm.
Mwisho wa siku nikatoka hapo nikafata mzigo kivijijini huko.
Mm. Mm.
Mzigo wa bangi nikauleta mpaka hapa Kaseke ambao ndo ninapoishi.
Okay. Yeah.
Nikatoka hapo sasa huo mzigo naupeleka nani Burundi huko.
Burundi.
Burundi, ndo nikashikwa.
Okay. Mm.
Nilivyoshikwa nikapelekwa polisi.
Mm.
Nilivyopelekwa polisi wakawa wanauangalia ule mzigo wakiuangalia ulikuwa ni mzigo wa bangi, lakini ukiuangalia unakuta ni mchicha.
Mm. Okay.
Mwanzo waliukuta ni mzigo wa bangi, lakini tulivyofika mle ndani ukawa mchicha. Kwa sababu walinishika sijauwekea ile njiti.
Ukawa mchicha.
Baada ya kufika mle ndani, kwa sababu si lazima nioneshwe kidhibiti pale, nikaingiza hemo kijiti.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu huwezi ukahukumiwa bila mzigo.
Kidhibiti lazima kiwepo. Ushahidi. Mm.
Ile sasa ananishikisha ule mzigo nikaingiza hemo kile kijiti nilichopewa.
Okay. Kijiti ulipewa muda gani?
Nilipewaga kijiti, nilipewa kwa sababu unapoanzisha kazi ina maana lazima uende kwa mtaalamu anayejua hizo kazi tena za hiyo mijiti, ili kwa maana ya kupoteza nini?
Mm. Mm.
Kupoteza macho ya watu kwa maana ya maruwe ya miujiza.
Okay, okay. Mm.
Nikaingiza kile kijiti pale kwenye gunia, ukishachoma tu kikaingia, ni kijiti kidogo.
Mm.
Kinaweza kikaa kama inchi 2 urefu.
Okay.
Hata unene ni kama msumari tu wa inchi 2 vile vile.
Sawa sawa.
Ina maana ukikiingiza kinazama mle, akishakagua anakuwa ni wa kukagua tu, akiangalia anakuta ni mchicha bangi.
Mm. Ah, okay.
Kama mchicha unapendaga jeshini, wanaopendaga kuila jeshini.
Mm. Okay, okay, okay.
Basi akawa ni wa kuangalia tu, anasema mbona ni mchicha bangi? Nyie si mmemleta mkijua kwamba amemshika na bangi?
Mm.
Nyie mnatania eti?
Mm.
Watu wakaanza kuadhibiwa pale.
Okay.
Mimi ni wa kucheka tu pale, nacheka kimoyo moyo kwa sababu nilichokifanya natambua kwamba hapa siwezi nikahukumiwa kwa sababu nilichokifanya najua.
Yeah. Mm.
Hapa anakiangalia, anaangalia mchicha.
Okay. Mm.
Hiyo habari sasa siku hiyo ikaisha hivyo, ila sikuachiwa.
Mm. Okay.
Ila mimi nikaa naendelea kuomba. Sasa mimi nitaendeleaje kukaa humu jamani, sina tuma.
Mm.
Kinachonikalisha humu ni kitu gani?
Yeah.
Mwisho wa siku nikaachiwa kama kesho yake asubuhi.
Mm.
Nilivyoachiwa nikapanda gari nikarudi kijijini.
Okay.
Nikaendelea na maisha yangu kama kawaida.
Aha.
Watu wakawa wanakuja kunipa pole, wengine wanasema bora hata ningefia huko huko, kwa sababu changamoto za watu tayari walishaona na mambo mengi, lazima wao wanakuhisi mambo mengi hivyo hivyo.
Na wamekuchoka.
Wameshanichoka kwanza.
Okay.
Ina maana wanaweza kukwambia oh bana pole, wengine wanasema bora hata kingekufa bana. Kwanza kilishatuchosha.
Okay, okay. Mm.
Kazi zake ni za hatari hatari tupu.
Yeah.
Huyo mkikutana porini ukarudi basi muombe Mungu.
Okay.
Nikasema kwa kweli ilishakuwa ni hatari.
Kwani ilikuwaga ni hivyo? Mtu akikutana nawe porini?
Yani ina maana tayari watu walikuwa wameshajengeka, haikuwa hivyo, ila nilikuwa nimejengeka kwamba kama kuna tenda imekuja inahitaji mtu, ndio ilitakiwa nifanye hivyo yeye.
Ah, okay, sawa.
Ila haikujengeka kila mtu uliyemkuta porini sasa utamua bila faida.
Okay.
Ina maana kila biashara unaifanya kwa faida.
Yeah.
Ina maana nilikuwa nafanya baada ya kupewa tenda kwamba kuna tenda fulani inatakiwa, nataka ukamalize ili utuletee chochote.
Mm.
Poa poa, mimi naenda kustua kempu yangu, tunaingia mawindoni.
Okay. Mm. Okay.
Ndio ilikuwa maisha yanaendelea hivyo, yanaendelea na mimi sikucheza mbali.
Yeah. Mm.
Hizo issue zikija tunaendeleza hivyo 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 hivyo. Baada ya hapo kwanza nilivyoshikwa na bangi, nikasitisha kidogo kwa sababu hizo ni changamoto.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Nikawa tu niko baani nafunga funga tu yale manani yale mapunje yale ya kuuza buku 500, wadau wakija na wapakete hivyo hivyo 200, 250, yani dawa alionayo tu mimi nilikuwa siachi hela.
Okay. Okay. Mm. Mm. Okay. Yeah.
Nikaenda na hayo maisha.
Yeah.
Maisha mengine yanaendelea.
Mm.
Sometime nikimkumbuka mwanamke na nafanya vya kufanya namfuata.
Mm.
Mwisho wa siku na wale nilikuwa nawafikiria tena na wao wakaondoka, wakaenda wale wanawake.
Okay. Mhm.
Nikasema sasa hawa wapumbavu hawa wanataka nikaroge vizuri hawa. Nikaenda sasa kwa mtaalamu mchawi.
Ehe.
Yani mtaalamu mchawi huyo ina maana ni mganga mshirikina.
Ana kofia mbili.
Yana na kofia mbili, anaweza kutibu na kuua.
Okay.
Nimefata dawa sasa rasmi.
Mm.
Hata ina maana ni mwanamke kama ameondoka na bado namhitaji, ina maana nitumie tu kunuia arudi chapu.
Mm. Arudi. Eh.
Ndo siku hiyo sasa kwa mara ya kwanza yangu kwenda kununua vyungu.
Mm. Okay.
Ninunua chungu kimoja na mayai mawili.
Mhm.
Na hayo mayai nikaagizwa na mharaka.
Mm.
Nilivyoagizwa na mharaka, nikaagizwa na ubanimaka.
Ehe. Mm.
Vyote vikarundwa mle kwenye chungu na moto mkali sana.
Okay. Mm.
Ina maana miti inayowaka hapa Kigoma tunaita mikurungu.
Mikurungu.
Mikurungu ina maana ni miti miekundu ambao ukishaiwasha bila kuweka maji haizimi.
Ah, okay. Ah, ukiwasha bila kuweka maji.
Yaani wenyewe tu kama vile una petroli unakuta ukiwa unawaka unatoa maji, yani mafuta mafuta, ule moto unafata mafuta.
Ah. Okay. Mti unaitwa mkurungu. Moto unafata pale, eh?
Mkurungu. Mkurungu ule ina maana ukishauwasha pu, ina maana unawaka.
Mm. Mm.
Na huo mkurungu huwa haubunguliwi kiini chake kile chekundu.
Mm. Wadudu awali.
Awali wale wadudu ambao ni dumuzi huwaga awali, kile kiini cha mkurungu kinaweza kikamaliza hata miaka 5 au 6 au 7 au 8 kimo ardhini.
Eh. Ah, okay.
Hata ukikifunika kinaweza kikamaliza hata miaka 18 kimo ardhini, hata mtu haugusi.
Okay. Ah, sawa.
At least waga wanavitumia sana kwenye vyoo.
Mm.
Na huo mkurungu huo huo
Mm.
kwenye roho, wale wenye roho mbaya wale waga unaua mkurungu huo huo.
Ah, okay.
Umeshaona, lakini sintowatajia kwamba unauaje kwa sababu tayari
Na utakuwa umefundisha kitu.
hivyo vipengele tayari nitakuwa nimewafundisha watu kitu.
Yeah.
Au mtu anapokuambia kwamba radi, mkurungu huo huo radi inaweza ikatumika kutumia huo huo mkurungu na ikaua watu zaidi ya familia nzima.
Okay.
Lakini hatuwezi tukawafundisha kwamba watumie hivyo kwenye huo huo mkurungu ili wamalize familia.
Mm.
Ila tunawaasa waendelee kutoka huko walikokuwa wanakifikiria, waendane na imani za kibibilia au za Mungu.
Okay. Amen. Mm.
Ila hivyo vitu vyote vinatendeka, yani kwa imani ile ambayo tayari unakuwa umeiwaza inakuwa.
Okay, sawa. Ngoja nikukumbushe kitu hapa kwa wale ambao kuhusiana na ile changamoto ambayo tulikuwa nimeielezea kuhusiana na mambo ya kamera nini, kuna watu ambao pia waliweka ahadi, umeelewa? Kwa hiyo nawakumbusha yule ambaye aliwahi kupromise jambo lolote kuhusiana na support yake Kwenye mchango wa kamera, basi aweze kufanya hivyo kwa sababu ni muda mrefu umepita, sio sana, lakini nimependa niwakumbushe kwa sababu kuna watu ambao waliahidi, kuna watu ambao mliahidi, uliahidi lakini bado hujafanya hivyo pia. Lakini kwa yule ambaye hajawahi kufanya hivyo pia ana nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu kipindi hiki kama ambavyo unajua ni cha kwetu sote, changamoto yote ikitokea na wewe pia inakuwa inakuhusu. Tuendelee. Uko hapo.
Ina maana kwenye maisha ya kawaida, sawa, hapo sasa ina maana umefuata dawa kwa mganga.
Ulikuwa umefuata dawa hapo kwa mganga, si ndio?
Kwa maana ili zikupe sapota ya maisha, sawa.
Ndio. Okay.
Kwamba tayari sasa inatakiwa uchukue ule mti sasa, ili kwa maana kwa sababu si wameondoka wote, inatakiwa sasa niwarudishe kwa nguvu, sio kwa maana tena kwamba nimrudishe kwa maana eti kwamba tubembelezane.
Yeah. Yeah. Okay.
Inatakiwa aje yeye kama yeye.
Yeye mwenyewe kama yeye.
Yani aje, yani na maana mimi nitaongea huku ilikuwa usiku wa saa 8 nikachemsha chungu, kuna muharaka, kuna ubanimaka, sawa.
Ukisema tu huku. Okay.
Na maana pale ukishachemsha na lile yai, lile yai kwanza linachorwa na rangi nyekundu kwa manuizi, tena unachora jina lake kwa mduara.
Okay.
Kama yule unayemnuia fulani bin fulani, kuna dawa nyingine ya kuwekea.
Okay.
Ile yai itakaa pale na ule moto huku nalindima zaidi ya masaa 3, ule moto, ile yai halijapasuka na lile yai halijaonesha kuiva, bali bado ni leupe vile vile, ila unaligaragaza mle kwenye chungu kile. Kitakachotokea pale, kilichotokea pale kwa macho yangu hivi naona, ndo kwa mara ya kwanza sasa naenda kuifanya hiyo juhudi, kwa sababu tayari ilikuwa saa 8 usiku, tena mbugani kwake mtaalamu mwenyewe huyo wa kichawi.
Okay. Okay. Okay.
Ililipuka lile yai baada ya masaa 3, niko nakaangia mti. Mti mwenyewe unaita mti jina wa kukaangia kama mwiko unaita mwita.
Ah, okay. Mwita.
Mwita, yani na maana mwiko wa kukaangia yai unaita mwita.
Ah, okay. Muita, yani kuita kitu.
Yani na maana muita, yani ni kuita kitu. Yani mwiko wenyewe tu ule unaita.
Ah.
Yani bado yani uchawi wenyewe umebeba kuanzia mwiko na yale tunayoyafanya yote.
Ah, sawa. Ah, vifaa vya mule ndani.
Yani vyote ni vya kusababisha msukumo mzima wa kumuita mtu.
Mtu arudi. Okay.
Ina maana lilipopasuka pale pale moto ulilipuka, chungu kizima kikajaa moto mtupu, kawaka kama petroli.
Okay. Okay.
Ilivyowaka na sisi tumekaa, yeye amesimama pembeni na mimi pembeni. Akaniambia nataka uzungumze jina lake mara 3 kabla huu moto haujazima.
Okay.
Nilizungumza jina lake mara 3 kabla ule moto haujazima. Mpaka ifikapo asubuhi nilikuwa nimeshapata utaratibu wa yeye yuko anapanda gari.
Alipiga simu au?
Alipiga simu mapema chapu saa 1 kamili alikuwa ameshachukua vocha na alishaenda kutafuta namba yangu iliko kokote kule, alishapigia kijiji kizima. Inatakiwa umwambie Kishoka na kuja, ila bahati nzuri na simu yangu ikawa imetoka hewani, iko hewani, akanipigia muda huo nina simu. Hatujaenda kufanya show zetu zile za kuwa ukifanya show wanaunguza. Sasa muda huo tena akanipigia simu, bana leo napanda gari nakuja. Nikamwambia ni wewe tu. Mimi nilikuwa nilikufukuza. Hakuna majibu zaidi ya hayo, haitakiwi mjibu kwa kashifa wala mjibu kwa karaha. Yani hakuna kumkatalia wala kumkubalia. Wewe unakuwa serious, wewe unamwambia kwani mimi nilikufukuza?
Okay. Okay.
Ni wewe tu. Kwa hiyo ni yeye anajua aje au asije. Ina maana huaga huwezi ukasema eti njoo a.
Okay.
Na akishafika tu alivyofika pale, alikuja kweli chapu kutoka Kasulu huko ni Mbare alikokuwa.
Okay.
Na maana hadi kufika hapa kwa sasa hivi ni 14,000.
Ah, ni mbali sana.
Umeshaona?
Ni mbali sana.
Lakini alitoka kule hadi hapa po, ili unachokifanya juu ya hayo yote niliandaa, kwa sababu nilipewa vipengele kwamba anapokuwa amefika pu akaingia ndani haujamaliza kupoza hii dawa anakufa.
Ah, anakufa.
Okay.
Kwa sababu pale tumetuma kabisa mizimu mizima, yani na maana pale ni kama vile aliagiza mambo yake yale.
Ya mganga mwenyewe.
Tulikuwa tunatoa makafara pale, tulikuwa tunatungulia makafara yake ili yamfuate yale mamizimu yake haya manani haya.
Mm. Okay.
Haya, kuna wengine unakuta wanatumia haya manani haya ya ndani haya mamisukure.
Majini. Ah, msukule.
Yani yanaenda kichawi. Kwa hiyo anaenda kumgiribu akili, yani awaze huku huku yule yule aliyemtaka.
Okay.
Na maana roho yote inakaa imesimamia mtu huyu mmoja, naenda kwa fulani kwa fulani hivyo hivyo.
Mmoja.
Kwa hiyo alipomzika ashafika.
Mm.
Pale pale nikaenda kupiga kuweka nani mifumo aliyoniambia kwamba anapokuwa amefika chukua maji, fanya 1 2 3 kwa maana ya kumuokoa.
Kwa unamwagia yeye? Mm.
Unamimina mle mdao
Maji unamimina kwenye dawa.
kwa kile chungu.
Ah, okay.
Japo si kila kwake isha poa, lakini unamwaga mle mle, ina maana ndio nafahamu inakuja kwamba yuko wapi.
Mm. Ah.
Lakini ukiacha anaweza akafa tu, kwa sababu anakuja ni kama taira.
Okay. Kwa muda wote anakuwa amezimwa na yale mamisukule.
Ina maana hata kuja anaweza akaja hata bila ya nauli, vyote vinawezekana.
Mm. Kwa muda wote anakuwa naye yale majamaa.
Yale majamaa mpaka anafika pale kwako, ina maana yamekuja kukabidhi.
Ah, okay. Mm.
Huwaga iko hivyo. Hata ingekuwa hapajui ukampenda, lazima aje.
Okay. Mm.
Awe hapajui, yani awe yuko Kasulu, hajawahi kuniona, ila mimi nilimuona sokoni tu ndani ya pite pite, halafu nikaenda nikatumia hiyo agenda niliyokuambia, hao ambao nimewaambia ndugu walionisikia.
Okay. Mm. Mhm. Eh. Mm. Mm. Mhm.
Ina maana ukishaanza kuunguza hayo yakaenda, yule mtu hata ungekuwa si kijiji ambacho hakijui, siku hiyo atakijua, kwa sababu anaelekezwa na mizimu.
Mm. Ah, ataletwa. Okay. Baada ya kufika hapo yakimfikisha yenyewe anaondoka.
Yani akishamfikisha sasa, ukishaingiza yale maji kwa maana ya kupoza, ya nyie anaondoka.
Ah, okay.
Yakishaondoka ndo anajitambua, nishafika kumbe.
Mm. Okay.
Unamwambia ushafika, karibu, hapa ndo kwako.
Okay. Mm.
Ndio nilivyofanya.
Okay.
Nilivyofanya hivyo, nimeishi naye, nimeishi naye, nimeishi naye, nimeishi naye, mwisho wa siku
Mm. Mm. Mm.
nikarudisha na bi mkubwa tena.
Bi mkubwa.
Ambayo ndo wa kwanza kabisa.
Okay, sawa. Kabla ya kurudisha, kuna kitu uliongea hapa katikati wakati unasema kumpigia simu, yaani alivyokupigia simu ile, ulisema kuna kauli umeongea kwamba kipindi cha nyuma hata simu walikuwa wanaziharibu simu zako. Nani alikuwa anaharibu simu zako?
Ina maana yani hiyo ya kuharibu simu nilikuwa nazungumzia ile ya habari kwamba wakati tuko kwenye tenda huwaga tulikuwa tunaunguza simu.
Mm. Nyinyi wenyewe mnazichoma?
Tunazichoma moto unapokuwa umemaliza show zile za kuua kama ni mtu, ili mwisho wa siku hata kikibumburuka kwamba fulani kagundulika, inataka sikutaje kwamba ni fulani.
Ah, okay. Okay. Mm. Mm.
Kwa sasa uwaga wanaangalia kwenye nani, kwenye mtandao kwamba ni fulani kweli bana, ilikuwa hivi na hivi.
Ah, okay.
Na ndio maana hata kwenye usajili sisi tulikuwa tunasajili kitu kivingine, kwa sababu hata muda huo usajili ulikuwepo, usajili usiokuwa na NIDA, ulikuwa wa kawaida.
Mm. Ah, usiokuwa na NIDA.
Ina maana anasajili
Yaani mtu anaweza kusajili tu, unataja tu jina lolote hapo. Ah, hahitaji kitambulisho.
yani havihitaji hata kitambulisho, unakuwa na line 4 5. Ina maana line ya kwenye simu yako original inakuwa nyingine ya watu wastaarabu, line ya matukio inakuwa nyingine.
Yeah. Mm. Okay. Yeah.
Ina maana kazi ilikuwa ni ya kuvunja vunja simu na zile line chafu.
Ah, afu kipindi kile kweli bana. Watu walikuwa wanasajili sajili tu majina ya ovyo ovyo.
Majina ya nani ya sijui kiparata, hamna cha kiparata, kwa sababu mimi sikuwaiaga kuwa na kiparata hadi saizi unavyoongea na sisi na mimi hapa na wanaonisikia wote.
Mm. Okay. Mm.
Mimi maisha yangu mazima sijawahi kuwa na kadi hadi ya kliniki sina.
Okay.
Yaani sina kadi yoyote ile, ila nilikuwa naishi na nilikuwa nasafiri. Yaani mimi ndo wa kwanza kusafiri.
Mm.
Na halafu sikuwahiaga kushikwa kabisa kwenye usafiri wangu wote wowote ule, kwamba kuna maswali yoyote yale.
Kuna usafiri wote. Na
Kwanza ukiniona tu, hata angekuwa polisi alikuwa ananiogopa kuniuliza chochote.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa niko tofauti, nilikuwa naenda na manuizi maalum kwamba nikizungumza kitu fulani hata polisi angeniona alikuwa ananiita shehe.
Mm. Anakuta shehe. Okay.
Kwa sababu nilikuwaga nimefuga ndevu nyingi za kutosha.
Ah, zilikuwa
Ndevu zangu zilikuwa za hapa. Hizi hizi unazoziona hizi zikifunguka ni hatari.
eh. Ah, kwa zilikuwa zimejaa kama shehe fulani.
Yaani na maana kuanzia hizi hapa zinakujaga mpaka hapa, alafu kija hapa hizi hapa.
Okay. Mm.
Za humu sina nyingi, ila hizi waga zinachongoa kabisa zinakuwa hapa, alafu hizi za juu hizi.
Eh.
Acha.
Na lengo la kufuga vile ilikuwa ni nini?
Yaani na maana mimi nilikuwa sinajiona steka.
Ina maana sisumbuliwi na kitu chochote kile.
Ah, okay.
Vyovyote vile.
Au ulikuwa inasaidia kuficha utambulisho?
Yani mimi nilikuwa yani sieleweki, yani kwa vyovyote, ina maana nilikuwa naacha tu ndevu kwamba mimi ndo mimi.
Ah, okay.
Na ndio maana nilikuwa nimejichagulia hayo maisha kwamba hata nikiwa na ndevu sawa tu, inawezekana.
Mm. Sawa, sawa. Ukarudisha wa zamani.
Nikamrudisha bi mkubwa.
Ehe.
Yeye nilimfuata mimi kama mimi hadi kwao.
Mm. Okay. Mm.
Nikaondoka mpaka kule kule kwao, na yeye nikasuru huko huko ndani ndani. Sasa yeye unapita Nyarugusu huko, Nyarugusu kambini huko Kigoma.
Okay. Mm. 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 Mm.
Nikaenda hadi kule ukweni. Sasa mimi nilikuwa na mambo yangu.
Okay.
Nikisha toka huku nimeshamaliza kunuia, ina maana hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Okay, okay.
Nilikuwa nafika kuna moja, kuna mbili, tatu, mimi nimefata mke.
Mm. Mm. Yeah.
Hakuna hata cha kuuliza mali, hela nilikuwa nayo ya kuharibu, lakini sikuwayaga kutoa mali na wala sikuwayaga kuulizwa cha mali kwamba hata unawanyanyasa hujawahi kutoa hata 100, siulizwi.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa na nguvu nyingine, bali walikuwa ikifika pale nikabidhi mke, mimi kama kesho narudi.
Mm. Ah, okay. Sawa.
Narudi na mtu.
Mm. Mm.
Ina maana wale wanabaki wanajifyonza, lakini mke tayari nisharudi naye.
Mm.
Basi hasira zao zinaishia hapo. Kwanza nikiwepo ni raha tupu, ni vicheko, ila nikishatoka ndo wanabaki hivi, huyu tumempatiaje huyu mtu jamani?
Okay, okay. Mm.
Mbona maneno aliyotuelezea na haya tuliyozungumzia hapa mbona havilandani?
Okay.
Huyu ilitakiwa kabisa pigwe na faini. Sasa hiyo inabaki ni ya nyuma, mimi nilishaondoka.
Ulishaondoka.
Nilishaondoka na mke.
Ehe.
Hayo maisha yakaendelea, nilivyowaleta hapa, nimeishi nao, maisha yakaendelea.
Mm. Mm. Yeah.
Nikaendelea kuzaa nao tu kama kawaida.
Mm.
Nikazaa nao.
Mm.
Nimezaa nao bi mkubwa na watoto, walikuwa na watoto wanne, ila Mwenyezi Mungu akampenda mmoja.
Okay. Mm.
Na huyo mmoja alimpenda, si siwezi nikasema kwamba eti Mungu, eti kuna mtu alifanya baya.
Mm.
Angefanya baya muda ule na mimi nilikuwa mbaya.
Ungejua.
Na yeye angeenda chapo.
Okay.
Ina maana na yeye asingechukua dafu.
Okay.
Ina maana yalikuwa ningeenda na yeye anaenda.
Na ungejua.
Na ningejua.
Okay, sawa.
Baada ya hapo sasa nikasema hapo sintoishia hapo, inataka nitafute dawa ya kujua mtu akiwa ameua mtu.
Mm. Mm.